Aje? Hope you're good. Weekend hii ni Saturday fulani hivi amazing na bata za weekend ndo kwanza zinaendelea. Na kijua kama hicho unavyokiona, so unajua. Bantu Online TV ndo habari ya town. Na wajanja watu wamesha subscribe ya kutosha. Ma like, ma comments kama yote, na wajanja zaidi huwa wapiti bila kudondosha comment zao na kushare. So kama wewe au mtu wako wa karibu bado hajafanya hivyo, mshtue bwana, mwambie subscribe faster ili awe mjanja kama mimi na wewe. Lakini baada ya yote usiache kila kitufe cha kengele, bonyeza ili uwe mjanja wa kwanza kufahamu habari zote za burudani, kisiasa na kijamii. Na ma event ambayo yatakuwa kihappen kutokea hapa hapa Bantu Online TV unakuwa wa kwanza kuyajua ama nini? Mimi jina langu ni Nerinka Princess. Unajua weekend hii ilikuwa na makasheshe mengi mengi na story mob. Sasa kama ulikuwa hujasanuka nazo, basi ngoja nikusanue, au kama ulikuwa kuna story ambayo ilikupita kwa weekend hii yote, basi ngoja nikujuze. Ni sehemu moja tu ambazo unapata stori zote za kijanja za ndani na nje ya Bongo, nayo ni Bantu TV ama nini? Leo bwana tunaenda kuangalia stori zilizo make headline sana kwenye social network kama nilivyosema, na tunaanza na Meja Kunta. Kama tunavyojua bwana Meja Kunta ni msanii ambaye anafanya muziki wa singeli, wa kisingeli tunaweza kusema. Na nyimbo yake ambayo ilifanya yani ina hitmakers kubwa sana na ambayo ina hit na watu wamemfahamu Meja Kunta kutokana na nyimbo ambayo inatambulika kwa jina la Mam. Na ninajua watu wengi sana wanafahamu ile Mam na vitu kama hivyo, na Meja Kunta alifanya Mam peke yake, lakini baada ya hapo akamshirikisha Mr Blue katika collab, akampa collab Mr Blue ya wimbo wake wa Mam, akafanya remix na vitu kama hivyo, na ameweza kupata mashabiki wengi sana kupitia wimbo wake wa Mam, na watu wengi sana wamemfahamu Meja Kunta kupitia Mam. Na lakini bwana, kuna story ambayo watu tuliamka nayo tukajiuliza. Watu tukaamka na majonzi, watu tukaamka na vilio baada ya story ambazo zilikuwa zikitrend Instagram kuonyesha kwamba Meja Kunta hatupo naye tena. Yaani ameaga dunia, amefariki, hatupo naye. Watu tukahuzunika, yale ma rest in peace, yale mapumzika kwa amani, ma inalai kama yote vile. Lakini kumbe bwana, taarifa zile zilikuwa sio za kweli kwamba Meja Kunta is still alive, Meja Kunta ni mzima kabisa. Na unajua bwana aliweza kufanya vile alikuwa ni meneja wake, na meneja wake alifanya vile ili kuweza kutengeneza intention kwa watu. Ingawa meneja wake baadaye aliweza kukanusha zile taarifa za kifo cha Meja Kunta, lakini ilikuwa late sana sana, kwa sababu habari zilikuwa zimesha trend sana, zimeshasambaa kwa watu mbalimbali, na watu walikuwa wameshaanza kutumiana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye matext na vitu kama hivyo. Lakini meneja wake aliweza kukanusha kifo chake. Lakini hapo hapo meneja wake alisema kwamba yeye alizitoa zile taarifa baada ya kupokea taarifa za kifo. Na alisema kwamba katika zile taarifa ambazo yeye alizitoa baada ya kupokea taarifa za kifo cha Meja Kunta, aliweza kushare tu kwa washikaji zake wa karibu. Sasa jamani, iko serious kweli hiyo? Mtu anafariki afu unaweza unasema unashare kwamba kwa rafiki zako tu wa karibu? Kaka meneja bwana wewe. Lakini yote tu yote, Meja Kunta is still alive. Yupo mzima jamani. Maneno mengi sana yameweza kusemwa kwamba alikuwa akitafuta kiki na vitu kama hivyo, yani kila mmoja aliongea la kwake. Sio hatujua tena sisi wabongo bwana wewe tukipata jambo. Lakini kila ambalo tunaweza tukasema ni kwamba Meja Kunta ni mzima, maisha yanaendelea. Yeye pamoja na meneja wake wameweza kuomba radhi wa Tanzania na wapenzi wao wanaofuatilia muziki wa Meja Kunta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu bwana ni kusamehe ili maisha yaweze kuendelea ama nini. Story namba 2 ni kuhusu wasanii ambao wamekuwa wakirepresent nchi yetu ki-international zaidi, na naweza sema wanafanya vizuri sana ndani na nje ya nchi yetu, ambao wanafanya Tanzania sasa hivi inakuwa nchi yenye jina kubwa. Naposema hivyo, I know you know, nazungumzia kuhusu nini? Tukianza kusema au tukianza kuangalia watu ambao wana inspiration kubwa sana kwa vijana na wanafanya vijana wengi sasa hivi waone kwamba kila kitu kinawezekana, tunaweza tukamtolea mfano mzuri kama Mbwana Samatta, ambaye amekuwa ni kioo kizuri sana cha vijana na ni mfano mzuri sana wa vijana, ambapo bwana kama tunavyojua Mbwana Samatta alikuwa akichezea katika klabu ya Simba. Alianza kucheza mpira katika klabu ya Simba, baada ya hapo akachukuliwa kule TP Mazembe kwa mkopo, akatoka hapo, lakini kuweza yani kuvunjika moyo. Baada ya hapo akapata shavu, akaenda Genk, na sasa hivi Mbwana Samatta bwana anachezea ile ligi kuu ya England katika klabu ya Aston Villa. Kwa hiyo kwa vijana tunaweza kusema kwamba Unaweza kuishi kwenye ndoto zako na ukaishia ndoto yako na ukaamini kwamba unaweza kutoka kwenye ndoto na kitu kikawa kweli ama nini. Sasa hivi bwana, kuna kitu ambacho kimetrend sasa, kili trend tunaweza kusema, na mpaka sasa hivi kina trend, ni kuhusu baba lao Diamond Platnumz Chibusi wa Wasafi, ambaye tunampa shout out sana. Yani unajua sasa hivi bwana, ukisema wewe ni Mtanzania Nigeria, USA, New York, hawaulizi sana, wanatufahamu sana sisi ni akina nani, ambapo Diamond amefanya kazi kubwa sana kupeleka mziki wetu nje ya kimataifa. Huko sasa hivi tunafahamika kama Nigeria ama New York, wapi wapi wapi. Wakina Chris Brown sasa hivi kwetu ni kitu cha kawaida sana, kina Drake na vitu kama hivyo, unajua maklabu na kina Rihanna na vitu kama hivyo. Na hiyo yote imedhihirika pale Diamond ambako ameweza kushika nafasi ya kwanza kama msanii ambaye anafuatiliwa sana na anayeongoza sana kuwa na subscribers wengi, ambapo Davido yupo chini yetu kama tunavyoelewa. Davido ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo Diamond ameweza kuongoza pale katika watu ambao wanafuatiliwa sana, watu masubscribe kama yote. Na hapo hapo bado kuna wakina Harmonize, Rayvanny, Do you understand what I'm talking about, eh? My friend? Na tunapenda kuwapa pia nao shout out sana. Wakina Diamond, wakina Harmonize na wote wanaofanyia vizuri ili nchi yetu iweze kukua. Story ya tatu bwana ni Stamina. Ngoja nigune kidogo. Najua shemela wetu tumemuona, si ndivyo wanangu? Stamina ameweza kututambulishia shemela wetu. Na kwa sasa Stamina na mtoto mmoja mkali sana, mtoto mzuri. Naposema mtoto sio mtoto ng'aa, baby mama mmoja hivi amazing. Na Stamina ameamua sasa maisha yaendelee. Na hiyo yote tunakumbuka, au kama ulikuwa hujui kabisa, Stamina alishawaioa tena Kikristo kabisa kanisani, lakini hapo kati shetani akapita na mke wake na aliyekuwa mke wake Stamina. Stories zilikuwa nyingi mpaka ikafikia Stamina na mkewe kutengana. Na ile situation ilimuumiza sana Stamina mpaka kupelekea kuingia studio kuandika nyimbo. Wewe, hiyo sio kitu ya mchezo sana. Lakini life inaendelea kwa Stamina. Kama hivyo katutambulisha shemeji mpya, bebe mpya, ingawa anasema hata hawa tena. Nigune mimi Stamina. So sasa wewe sasa hivi bwana baby mama ukizingua, shika chako tembea. For today I'm done. I know kwamba umelizika na story, kama ulikuwa hujajua kwamba ni kitu gani ambacho kime happen na vitu kama hivyo. Yes, basi nimeshakuapenisha, nimeshakujulisha. Story hizo kaa nazo, ishi humo kwenye hizo story ama nini? Aha, Bantu TV, habari ya mjini. Subscribe, like, share, comment.